Nani Mungu anatumia? Na isipokuwa tuko na dini tofauti hapa duniani, procedures za mtu kutumiwa na Mungu zimeandikwa vizuri kwa Biblia, kwa vitabu mbalimbali. Mtu anaanzanga na kujuana na Yesu. Ukijuana na yeye, aingie ndani yako, tunaweza kusema ya kwamba wewe sasa ni mwaminifu, ni mtu ameamini. Tunaweza kusema wewe ni mtu ameokoka kulingana na kule tulipo. Na hakuna kitu unaweza kufanya kikubwa bila kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Maana Biblia inasema without me you are nothing. Bila Yesu sisi ni bure, hakuna kitu. That is where we begin. That is the standard one of faith. That is the standard one of getting used by God. Tukitoka hapo, hatua ya pili ni kutafuta nguvu, maana dunia imeshikwa na the god of this world. God ile ya kidogo. Ni nani huyo? Ni Shetani. Shetani ameshika hii dunia kabisa. Kwa hivyo ndio uweze kupenya na uweze kumnyang'anya watu wale ameshika, you must have power. Sasa hapo ndipo tunaingia mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Na mtu akijazwa Roho Mtakatifu anaweza kupewa vipawa mbalimbali. Anaweza kuonekana ananena lugha, anaweza kuonekana anatabiri, anaweza kuonekana mjasiri mkubwa, mwenye nguvu, na vile vile anaweza kuonekana na uwezo wa kufanya muujiza, na uwezo wa kuombea mtu ambaye amekufa afufuke na vitu kama hizo. Then kuanzia hapo sasa ndio Mungu anataka sasa uhitimu, akubali kukutumia. Na nitawaonyesha kwa kifupi mambo mbalimbali ambayo inazuia mtu atumiwe na Mungu na mambo ambayo unatakana ufanye and God will begin using you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hatua ya kwanza ni kujuana na Kristo. Watu wale wamejuana na Kristo, inueni mkono ni waone. Umeokoka, Yesu ni Bwana, unampenda. La, tuko wengi hivyo. Number 2, stage ya pili ni power. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, nataka kuona tena mkono wako. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu wananena na lugha? Haya, tumepungua standard 2. Yaani nyote mliingia kwa shule lakini kuendelea ndio mlikataa. Everybody has entered the school of the Spirit, but it did not continue in the second level. The second level after kujuana na Mungu. Na ujue makanisa yote tuko naye Kenya ama dunia mzima iko kwenye level moja. Kuna wale wako kwa level ya kutaka kujua Mungu. Kuna dini nyingi ziko hapo. Hawajuani na Yesu lakini wanataka kujua. Ziko hapo. Kuna za pili kutoka hapo ambazo ziko kwenye level ya kujuana na Yesu, wameokoka lakini hawaendelei mbele. Kuokoka level hiyo iko na dini nyingi sana internationally. Kutoka hiyo level kuna level ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Ziko dini nyingi hapo zinaitangwa za Kipentekosto. Ziko hapo kwenye kujazwa Roho Mtakatifu lakini nothing else. Ukijaribu kutabiri unapewa warning. Ujazwe Roho lakini ufanye nini? Ya, kuna kanisa moja tulienda, mama mmoja akaanza kuongea, akaanza kusema ninaonyeshwa dhambi, ninaonyeshwa kuna mtu amefanya dhambi. Niliona amepelekwa nje, akapelekwa kwa kamuti ingine, wakasema ni anataka kufaint. Huyo ni mwanamke ambaye ameenda kwa kanisa la Kipentekosto, lakini anataka kuwa na kutoa unabii, na kwa kanisa yao level hiyo ingine hawataki kwenda. So alipulisiwa hapo, akapulisiwa hapo mpaka akaamka, akaambiwa sasa uko na nguvu ya kurudi kwa kanisa. Ulikuwa unaenda kufaint, unajaribu kusema kwa madhabahu kuna mtu amefanya dhambi, ni fainting. Mimi nikashangaa sana, mtu ana faint anaonanga dhambi kweli ama anaonanga giza? Okay, kuna wengine sasa wametoka hapo kwenye hiyo level ya Kipentekosto, wamekuwa na charismatic gift, Mungu anawatumia kuponya watu, kufanya miujiza, kuponya viwete. Hiyo ni level sasa nyingine. And that is sisi tunatakana tufike mahali ambapo kanisa ile tulipo, hata kama niko number 1, number 2, number 3, number 4, tuanze kutumiwa na Mungu, kwa sababu shida zimetuzunguka kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akigojeka kwenu nyumbani, pastor hayuko, unatakana umponye.
Ama atakufa. Kuna watu wengine wamekufa na hawangekufa, ni vile walikosa mtu wa kuwaombea haraka kifo ikose kuwashika. Na unakuta ya kwamba watu wale wameokoka ni wengi, lakini wale walio na power ni wachache. Pale Mombasa kwenye kivukio cha bahari kuna siku mzee alitokea. Alitokea na huko ndani ya bahari akakalia maji. Na feri ilikuwa imejaa watu, imesimama, wameangaliana. Yule alikuwa pale mbele akasema na ile microphone yao, tuko na born again Christians na hapa kumetokea jini. Watu wote walisema hawajaokoka. Hata kuna watu ninajua wameokoka, niliwauliza na nyinyi mlisemaje? Wakasema sasa kama hapo hausemi unajuana na Yesu vile, maana hako kazee kako na ndevu mrefu zimefika huku, kamekalia maji na kanaangalia hivi, kama ukisema umeokoka katakushika kakuingiza kwa maji. Nikaona to be safe. Kauliza feri mzima hakuna mtu amebarikiwa kuokoka akemee hii kitu. Watu wote wakasema hapana. Na wako ni levels ziko na shida. Kamzee kalikaa hapo mpaka wakaita wazee wa kienyeji. Wakakuja wakachinja mbuzi, ndiye alirudi chini. Wakristo walifanya nini? Walikaa hapo mpaka mbuzi ikachinjwa. Na wanajua wameokoka, lakini unaangalia hako kazee unasema sijaokoka, lakini napenda Yesu na nitajaribu. Kule kwetu nao kule Baridini kuna mtu ambaye alienda akakuta ushirika, watu wameomba kwa nguvu, wamelia sana, akasema wacha tujaribu hii watu kama wanakuanga wameokoka. Wakaenda wakakata busi hapo nje, walikuwa na busi yao wakaishija hapo. Mmoja akaingia kwa nyumba akasema leo leo ni leo, kama umeokoka leo ni kukufa. Watu wakaanza kusema ni mimi ni huyu aliniambia tukuje ushirika. Mwingine anasema mimi ni hawa wananiambia tu tukuje maombi, siku yangu ati nimemaanisha hivyo. Mchungaji peke yake ndiye alisema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kaambia mchungaji, hii ni panga. Akasema nimeokoka. Wakamtoa nje. Wakarudi wakaenda wakaweka kwa damu ya kondoo panga, wakarudi damu inamwagika. Nani mwingine? Hata yule alikuwa amesema hata mimi nimeokoka, akasema kwa anacheza. Siko serious. Sasa ndio waliambiwa baadaye damu ni ya kondoo, hakuna damu hapa ya mtu. Mchungaji ndiyo huyu. Tulikuwa tunataka tujue kama mko serious. Sasa wengine ndio walikuwa wanasema lakini kutustua hivyo si mzuri, lakini ni mzuri. Maana mtu akistuka ndiye anajua kama ako na kweli kama hana. Amen. So sasa mtu yule Mungu atatumia. Kama watu wamejazwa roho wengi hawa, nimeona watu wameinua mikono hapa wamejazwa roho. Kwa nini Mungu hawatumii? Wewe unafikiria mtu na amejazwa roho, akiomba ananena lugha, akianza kuomba unasikia kabisa huyo mtu si wa kawaida, iko na kitu ndani yake. Kwa nini tena Mungu hawatumii? Kwa sababu ndio Mungu akutumie, kuna changes unatakana ufanye ndani yako. Unatakikana ulegeze hapa na pale ndani yako ndio Mungu akutumie. Ukikosa kulegeza utajazwa Roho Mtakatifu, lakini Mungu hatakutumia. There are adjustments you're supposed to do in your life so that God can use you. If you don't adjust yourself, God will not use you. Ni kama wakati unanunua radio. Ukinunua radio lazima utafute station mahali iko, upeleke hizo namba mpaka ushike. Ukinunua radio alafu useme ishike, ishike, ishike hiyo ya dada huyo ametuambia hapa. Useme ishike na itawani. Unyamaze hivi useme hii radio iko na shida, haishikaki. Itashika kweli? Ijishikishe? Lazima uitune. Utune mpaka upeleke hapo, uiambie sasa hapo, unyamazie hapo usikie imeshika. Hivyo ndivyo tulivyo na sisi. You must tune yourself. You tune yourself. Sasa swali ni hili, una tune nini? Maana wewe hauna knobs na hauna buttons. What are you going to tune? Let's see. Philippians chapter 2. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Tunataka kuona hapa Yesu ndiye atumiwe na Mungu kufufua watu, kufanya miujiza. What did he do? Alifanya nini?
Mimi katika maisha yangu ya kuhubiri hakuna muujiza sijaona ukifanyika kwa mkutano wetu. Nimeona watu wakifufuka kwa mkutano. Nimeona watu wako na wheelchair wakitembea. Nimeona vipofu wakifunguka macho. Hata wengine kama vipofu mimi sikuwaguza. Hata sikujua kuna uponyaji utatokea. Mimi nakumbuka nilikuwa ninahubiri habari ya Matthew chapter 10, mahali inasema ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka ya kutakasa, kuponya, kuponya viziwi na viwete na nini. Wakati nilikuwa ninaendelea nikasikia watu wamepiga makofi, nikaangalia ni nini, nikaona ni madam ameingia, ameshika kamuti na kameshikwa na mtoto yake. Mtoto yake ndiye amemleta kwa mkutano, tangu azaliwe hajawahi kuona. Watu wakapiga makofi na ushers wakamtoa nyuma, na alikuja amechelewa, wakamleta hapa mbele. Maana nimesema ile injili tunahubiri inaponyanga viziwi na inaponya hata watu ambao hawaoni, vipofu. Nilipoona vile wanapanga panga hapa na ninaendelea kuhubiri, nikasema hiyo neno nimewasomea ilikuwa tu ya utangulizi. Sasa tuingie kwa ile neno nilikuwa nahubiri leo. Nikaenda kwa Korintho 13. Si hata mimi ni mtu. Mnawezaje kuletea leo hapa mbele mama haoni? Ati kwa sababu nimesema ati watu wanaweza kufunguka macho. Sio ni kujaribu mimi na Mungu wangu. Nikaleta ya Korintho 13 inaongea juu ya love. Love is, love is. Nikahubiri mambo ya love, nikamaliza nikasema kila mtu ako na adui. Mbinguni itakuwa ngumu sana kuingia. Msamehe. Watu wakaanza kuomba kusameheana. Nikasikia watu wamepiga duru. Nikaangalia ni nini. Nikakuta yule mama ameanza kuona watu, ameanza kugusa watu. Nikawaambia we, unakumbuka ule ujumbe nilianza naye? Tusome hapo tena. Tukasoma tena. Kawaambia ndio hii sasa. Nikaita mama, nikamwambia aguse ndugu yangu shati, akagusa. Nikamwambia hata alikuwa na interest sana na mtoto yake. Alikuwa anashika mtoto yake hivi kumwambia unakuanga hivi. Maana anajua mtoto yake na sauti lakini hajawahi kumuona. Sasa alikuwa anamuona akauliza watu wao wengine wako wapi niwaone? We, mkutano ilikuwa kidogo. Lakini baada ya dakika kama 20 hivi wakati watu walisikia fununu kipofu wameona, walikuja na matrakta. Watu walijaa mpaka saa 8 ya usiku. Mkutano ulikuwa inaendelea. Ni mimi niliamua kwenda kupumzika. Siku hii nyingine ikamalizika tena saa 9 ya usiku. Siku hii nyingine watu walifika mpaka asubuhi. Miujiza hutetea injili. Na Wakristo lazima waamini habari ya miujiza, ama injili itaenda kama sineru pale pale, maana hakuna muujiza. Miujiza haifanyiki. Kwa hiyo injili inaenda pole pole kama kinyonga. Lakini muujiza ukitendeka, injili inakimbia kama moto, inakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba mkutano mmoja tukasoma siku 5, na watu walikuwa wanakaa hapa mbele tu, hawakuwa wengi. Tulikuwa tumaliza siku ya 7. Siku ya 5 watu wakakuja usiku wamepiga duru. Tukauliza ni nini? Wakasema mama amekufa, tunaomba mchungaji ukuje muombee. Amekufa na sasa wameenda kuchukua gari wampeleke mochari, na amekufa sasa kama wana hawa, na tumejaribu, daktari amekuja amesema amepumzika. Nikaangalia wale watu wako kwa kanisa, nikafikiria sitaenda. Nikasema wale wazee wako hapa wako na imani ya kufufua, wakuje hapa. Wazee 6 walikimbia. Nikawagusa na mikono nikawaambia kimbieni mfufue na mkuje naye. Na hivyo ndivyo walifanya. Walikimbia, wakamfufua, wakakuja naye kwa ibada. We haujaona ibada kama wakati. Unajua sasa walikuta watu wengi wako hapo wakilia. Wangi, na daktari amemaliza, amefunga vitu vyake, amewaambia sasa poleni. Tulijaribu vile tunaweza na hawezi na Mungu akamshukua. Wakati walitoka naye kwa nyumba, walikuja kwa kanisa na watu wangapi? Zaidi ya 1000. Wakakaa kila mahali mpaka mahali nahubiria wakakaa. Nikawa nimesimama hivi tu, nimezungukwa na watu kila mahali. Nikahubiri mpaka saa 6, tukasema neema, tukaambia watu endeni salama, tukutane kesho. Nikaenda kulala saa 9 ya usiku.
Nikasikia mlango unagonga gongwa. Ni bishop. Nikafungua nikamwambia bishop, saa hii tumelala hata usingizi imejaa macho. Akaniambia watu wamejaa kwa kanisa. Hakuna hata mahali pa kukaa. Na wameimba nyimbo masaa mawili, sasa ni wewe tunataka uhubiri. Hey, niliamka. Tukaamka na mke wangu tukajitayarisha tena, tukaenda kuhubiri, tukamaliza saa 12. Tukaambia watu kwa heri, may the grace, tukasema vizuri, watu wengi wakaokoka. Hivyo mnaona watu wakilala hapa, walikuwa wanalala mpaka siku mbili, mpaka unashindwa mtu huyu haendagi choo, haendagi wapi, analalaje hapa siku mbili. Wengine waliamka wakatuambia wamepelekwa mbinguni, wengine wakatuambia wamepelekwa mpaka mahali watakatifu watakaa. It was marvelous. Tukaenda kulala, tumeshoka saa 12 ya asubuhi. Kulala saa 3:10 Bishop akagonga mlango tena. Bishop macho ni nyekundu, maana hata halali hata kidogo. Nikamwambia Bishop, sisi tumelala tu saa hii saa 1. Akaniambia sasa watu mchana wamejaa. Wamejaa mpaka nje. Hivyo ndivyo tulianza revival ya tauni hiyo. Lakini ilianza na muujiza notable. Amen. Na ningependa kupewa changamoto wahubiri wote ambao wamekuja hapa. Tafadhali anzeni kufanya miujiza. Mambo ya kuongea tumeongea sana. Hata ukiangalia TV bado inaongea hata saa hii. Radio inaongea. Hata simu ukiifungulia uiambie nipatie mtu anaongea juu ya Yesu, itaongea. Sasa ile kitu hakuna ni matendo. Na ndiposa nimesema the man, the person God will use. Nikitamani ya kwamba hapa kutatokea watu ambao watawacha kutosheka tu na kuongea, waanze kusema mtu afufuke. Wawache kutosheka tu na kuongea, waseme mtu apone macho. Wawache kuongea, waseme mtu apone sukari. Mtu akipona sukari sasa hakuna mchezo tena. Hata wewe mhubiri ukiona unachezewa ni vile hakuna kitu unafanya special. Ukiponya watu wawili watatu sukari, asma, uponye vitu viwili, hata wale wanakupinga wanakuletea zawadi kwako nyumbani. Pastor, sitakuingilia tena. Lakini wakiona hakuna kitu kinafanyika, ni kuongea tu, wanaanza kukuinukia. Miujiza hutetea Injili. Kuna mama alikuwa anapigwa na mume wake. Leo mzee anampiga for nothing. Kama saa hii tukimaliza mkutano, anamwambia hiyo mkutano umefika saa 1 ya usiku, ulikuwa wapi? Si wewe umeanza kuwa rafiki na pastor ndio ulikuwa unakaa huko. Mzee akaambia mama, wacha nikuambie. Akampiga kofi, lakini haikufika. Mkono wa mtu wa Mungu ukakauka. Akajaribu kurudisha, akaambia mke wake, haya, mkono umekauka. Mama ndiye alimwambia hata mimi sijaona mkono umekauka, mimi sijui inafanya. Akamwambia tafadhali niombee. Imekauka we. Na kwa sababu mama hawezi kujua inaombewa namna gani. Mzee alilala hivi usiku mzima. Mama alikuwa anajisikia anaona bendera tu imekaa hivi. Anamwambia bado haijapona, anamwambia bado imesimama hivi. Ataroga mama tena. Miujiza hutetea Injili. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Ndio Yesu atumiwe vile alitumiwa kufanya mambo isiyo ya kawaida. Biblia inasema there is a mind that he had. Watu wengi wamejazwa roho lakini mind yao ni old. Bado ni ile ya zamani, haija change. Kama mind haija change, kama mind nia haijabadilika, basi mtu huyo anaweza kuwa kuna nguvu lakini hawezi kuzitumia. Maana ndio utumie nguvu za Mungu, lazima akili ihusike. Na kile kinafanya akili ya mtu imubetray isitumiwe na Mungu ni kwa sababu hiyo akili haijabadilika. Yeye amebadilika, ameokoka, lakini mind haijabadilika. Bado anashukia watu, bado kuna watu wamemkosa, amekataa kusamehe, bado kuna mafikia mabaya anafikiria juu ya mtu fulani, watu fulani, amekataa mind change. Kwa hivyo huyo mtu atakuwa ananena lugha lakini utendaji ni 0/10. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na nia hiyo hiyo. Be with this might that was in Christ Jesus. Yesu akili yake ilikuwa gani?
Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Nia ya kiburi, akili ambazo zimejaa kiburi ni hatari. Kuna watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu vizuri, lakini akili yao ni ya kiburi, bado wanafikiria ni wazuri kuliko watu wale wengine. Wacha niwaambie, mnaona vipi tuko hapa? Hakuna mtu mzuri kuliko mwingine. Ni nyinyi mnasikia hapa nikiitaitwa basi na unafikiria ni mzuri kuliko wewe. Tukienda kwa hoteli tutakula the same thing. Na vile kwako kuko na show, kwangu kuko na show. Hakuna vitu special iko hapo. Mtu special ni yule ambaye kwake hakuna show. Unamuuliza hakuna show, anakwambia nilimaliza mambo ya show. Huyo aogopwe. Lakini kama kwake kuna flash kitu, azana naye. Mzee wa kienyeji wa Kenya, haleluya. Uliza jirani kwako kumekaaje? Muulize kama aliwasha hiyo maneno ndio tumuogope. Aliwasha? Hajawasha. Hata kama unasema unaongea na lugha kivipi na bado unaoga mwili kila siku, washa kutuambia maneno mengi. Kama mwili unaoga kila siku, ni kusema hiyo mwili yako inathibitisha wewe ni mtu kama sisi. Kwa hivyo kile Kristo alikuwa naye kwa akili, hakujiona akiwa special kuliko watu wale wengine. Shida yetu, ukipokea karoho kadogo, kwanza ukiponya mtu tu jicho moja aone. Hata sasa hausalimii watu. Unaenda kuwasalimia unawaguza tu hivi, maana anointing ni nyingi. Alafu nilisikia hata ndugu mmoja alibebwa na roho. Unajua kuna mahali imeandikwa kitabu cha Filipi ya kwamba Filipo baada ya kubatiza Muethiopia, roho ilimbeba about 45 miles ikamwangusha town inaitwa Azoto. Sasa nilikuwa nahubiri hivyo, ndugu mwingine akaniambia na mimi naweza kubebwa na roho. Nikamwambia itategemea imani, maana mimi ni mhubiri na sijawahi kubebwa. Akaniambia mimi naweza kubebwa. Nikidhani ni mchezo. Tulipomaliza kanisa, tukitoka hapo nje sasa zote tunaelekea barabara ya lami tuende nyumbani. Huyo akaenda. Sasa mke wake akawashwa hapo. Sasa hatuwezi kuashiria mkewe, maana hatujui kama ameenda kama Elijah ama ameenda wapi. Kumbe ameangushwa 6 kilometers from the church. Alafu 6 kilometers ndio walikuwa wanakaa. Akaangushwa hapo nje kwa barabara kwa nyumba yao hapo. Yeye badala ya kuingia kwao alirudi kanisani miguu. Alitutetemesha mpaka saa 1 ya usiku. Tukimuuliza ulikuwa unaonaje? Ulisikia namna gani? Alisema hata masikio alikuwa anasikia upepo unapita. Sasa watu wale waliona akienda, hata walikuwa wanaenda nyumbani, wote walirudi kwa kanisa. Mimi nimemuona, tulikuwa na yeye, akaenda. Tulimuogopa sana. Naye akaanza kuwa kama mafuli ablera. Kasema vitu kama kidheri nimemalizana nazo. Mpaka wadudu wanajitolea wa kumbeba. Kutumiwa tu na njia moja tu unaona hauwezi kutembea. Hata kama mimi nikikuja hapa kuhubiri, lazima niletwe na wazee hapa, niwekelewe hapa na nipepereswe sana. Usikasirike mtumishi wa Mungu. Na nipepereswe na maziwa rara. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapewa pesa bila uweze maana unatumiwa na Mungu. This is very wrong. Ile nia ilikuwa ndani ya Kristo. Mimi niliona vile amebadilika mpaka nikasema nitafanya nini? Nao watu wakamletea hizo nyama. Wanaleta vitu, wanaleta vitu. Hata wengine nilikuwa nawaambia sasa, si hizi vitu mngepeleka kwa kanisa. Wakaniambia kanisa hakuna roho mwingi, huyu ndiye ako na roho. Nikakuta sukari kwake imepangwa mpaka juu, sukari kilo mbili, kilo mbili, kilo mbili, kilo, ni kama duka. Unga ngano imepangwa mpaka juu, na saa hiyo mimi sina hata ya kukula, na mimi ndiye pastor. Mungu alimtumia. Siku chache hakumtumia tena. Kwa hivyo hata siku ya leo tuko hivyo. Mtu akifanyiwa muujiza kidogo anakuwa special mpaka sasa hawezi kukanyanga chini, atakanyanga sisi. Wadada wakitumiwa wanapikanga tena. Kila wakati ni kusema tu. Sasa ndio mnafanya watu wasitumiwe na Mungu. Mtu anasema haya, Nitaanza kutumia, nianze kutoa sauti hizo, ni kama ninakula miwa kila siku. Ninyi ndio mnaharibia Yesu. Ukitumiwa mara moja unaanza kutoa sauti hazieleweki. Mwingine na tunamjua vizuri ni Kikuyu ya Nanyuki. Anaanza kuongea Kizungu hata hakieleweki. Ya. Sasa mpaka mimi nashindwa sasa. Nikianza kutumia nitatoa hizi sauti. Hey, hey, ya. Yesu hakuwa na vitu kama hizo fani. Si alikuwa hata anatembea kwa watu wakubwa na anakula chakula ya jioni. Sasa wewe umeitwa kwa watu wakubwa kama yule polisi mkubwa alikuwa hapa. Umeitwa huko kwake kwa sababu Mungu anakutumia. Unaanza huko kwake kwa nyumba kusema yeah. Wewe sasa ni wa hospitali ama ni wa kupelekwa ati ukasaidie watu? Ukitumiwa na Mungu ushunge akili isiharibike. Amen. Na kuanza kusema ati mimi sikunywe maji, mimi nakunywa soda. Hata ni kwa sababu uliponya mtu tu tumbo. Ninaomba Mungu ainue watu hapa ambao watatumiwa na yeye katika jina la Yesu. Vijana wengine, niliona kijana ameanza kutumiwa na Mungu. Anagusa wanawake wale hawashiki mimba, wanashika, wanazaa watoto. Akaanza kufanya mambo isiyo ya kawaida. Hakufua nguo tena. Alikuwa na hesabu wa dada kwa kanisa 1 2 3 4. Mnivulie nguo. Wanasema asante mtumishi wa Mungu kwa kutuchagua kati ya wanawake wengi tukakuvulie nguo. Mpaka hata wengine wakawa wanamuuliza, na unalala peke yako, nikusaidie kulala hapa? Mpaka nikamuuliza, hii anointing yako sasa ni anointing ya kutumikisha wadada ama ni anointing ya kubariki watu wa Mungu? Mtu akiwa anointed hawezi kufua shati. Mpaka nilikuta anaoshwa miguu, nikaona kweli sisi ndio tumeharibia Yesu. Si, hata kwa sababu umeombea mtu tu ameshika mimba akazaa mtoto, sasa umekuwa mkubwa kama dofu, hauwezi kuosha miguu. Najua dofu haiwezi kufikia miguu. Sasa unakaa chini wadada wa kuosha, wanakuosha na ile mawe, unaoshwa mpaka unatengenezwa makusha. Ni vile uko na anointing nyingi. Saa hiyo ukitengenezwa unasema tu baba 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 shu baba baba shu baba. Mpaka watu wanaona hii ni shaitani ama ni Mungu? Na ni Mungu, ni akili. Bwana asifiwe. Ni vizuri kama leo ninahubiri hapa, kipawa ya kiroho ikishuka juu yako uanze kutabiri. Ni vizuri sasa utese watu kwa sababu ya kutabiri. Hata kama wewe ni married woman, umepokea kipawa hapa kanisani, umeanza kuona mambo yamefichwa. Hata hapo sasa ndio mwisho ya kupika. Mzee anaanza kujipikia kama wakati alikuwa kijana. Ukimuuliza bwana unajipikia? Unajua mama sasa amepewa kipawa na Mungu, hawezi kupika. Mimi nauliza, kipawa ya Mungu inakufanya mjinga, hauwezi kujua kuchanganya uji itokee? Yaani ukipokea kipawa ya Mungu umekuwa mjinga, hauwezi kupika ugali. Ukiwa na kipawa hauwezi kukumbuka chapati zinatengenezwa namna gani. Ndio unaona watu wanapiga watu wale wanatumiwa na Mungu, maana unageuka, unakuwa kitu baya. Hata kwa supermarket hautaki kulipa ati kwa sababu Mungu anakutumia. Bwana ameniambia ulipe. Mpaka watu wanasema hizi vipawa hawataki. Yaani ukiwa na kipawa hauwezi kulipa supermarket. Ambia jirani unyenyekee kiakili, Mungu akutumie. Unyenyekee kiakili, Mungu afanye nini? We, nimewahi kwenda kwa mdada ambaye amepata kipawa hivi karibuni. Tulipikiwa chai na msichana wa kazi. Alisema mam hawezi kupika. Nikamuuliza kwa nini? Amepewa kipawa tu juzi. Sasa kusema huyo msichana ametokea hapo na sturi. Ukipewa kipawa na Mungu unakuwa jiga, hauwezi kukaranga mboga kwa sababu ya kipawa. Sasa hatukupikiwa. Tulipikiwa na msichana hapo, anatuchanganyia vitu yote, anaweka pamoja, anasema zinaenda tubu moja. Mchele na viazi na waru na sukuma wiki na vitu vingine. Namuuliza, umechanganya? Zinaenda tubu moja. Na tumepewa chai. Sasa wacha tusome tuone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukianza kutumiwa na Mungu, wacha kutembea hivi. Kiulizwa ni nini? Mpaka Watu wanashindwa sasa hii ni nini? Ukianza kutumiwa na Mungu, sasa hata viatu unawasha kuvaa zile tunajua za kawaida. Na sasa tumefanya kiroho kichukiwe na watu. Watu wanashukia kiroho, wanashukia kanisa zile ziko na roho, kwa sababu ya mtu yule iko na roho kumisbehave tu. Kidhari, no, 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 no. Mpaka mtu anashindwa sasa, kama uko na nyuki na hautakula kidheri, utatolewa wapi chakula? Na ni kidheri iko hapa nyingi. Nasikia mtu anasema no, nyama. Mpaka mzee mmoja alikuja kwa kanisa akasema, nyinyi mliweka kipawa kwa mke wangu, ninaomba muondoe ama tuonane. Mweka kipawa hapa, hata halali nyumbani, analala kwa table akiomba. Mzee akijisikia saa 6 usiku anasikia tati tati, saa 9 usiku anasikia hivyo. Halafu afuliwi nguo, hakuna kitu anafanya. Alikuja kutuona, muondoe ama tuonane mondo kwa mondo. Sasa na hatujui kutoa kipawa, ni huyu anaenda kutuaibisha. Hata sisi wakati tulipewa kipawa mara ya kwanza tulikuwa na misbehave. Na ninaomba kwa sababu leo tukiomba vipawa vinaweza kuja juu yenu, usimisbehave. Hey, sisi tuliona hii tunaguza mtu anapona, hii tunafanya hivi, watu wakaanza kututreat kama wafalme. Tulienda kwa nyumba moja tukaambiwa kwamba sasa mtakunywa nini watumishi wa Mungu? Unajua hata tuna shida, tutapika ama tutaenda kwa duka? Tukaambia muende kwa duka, sisi tunakunywanga soda. Wakasema asante watumishi, dakika chache tu soda zitakuwa hapa. Mzee wa nyumba hiyo alikuja saa 4 ya usiku, akatuangalia hivi, akasema hii ndio tumitumishi ya Mungu, hii ndio tumutu mnaita tumitumi. Tukasema angalia mtu akicheza na roho wa Mungu, akufe for nothing. Akasema sasa nyinyi ni watumishi wa Mungu, mnaitisha soda kijiji, mnataka tutoe wapi? Akasema mtoto wangu alitoka hapa saa 1 na ni nyinyi mlisema mnakunywanga soda. Kwani tumbo hizi zenu zimetengenezwa na nini? Wajinga nyinyi. Tulitukana hapa na mzee akasema leta ile kiboko yangu nikuonyeshe. Hii si watumishi. Wewe tulimopepelesa ati sisi tutapika na kiboko. Je, tulimwambia tunakuwa watu wa kawaida, wewe hata tunaweza kukula githeri. Na ni ninyi mlikuwa mnajifanya? Tukasema hata chai tutakunywa. Alisema tupewe tukunywe akiona. Kunywa nini? Tulipiga chai hapo na uji pamoja. Kasema na nini mlikuwa mnajifanya hapa? Tukaambiana ataona na hakuona. Mungu alikuwa anataka kutushusha akili, tuko juu sana, turudi chini. Kijana alienda na kuna mvua, akakuta mito imejaa, amekaa, amerudi saa 5 ya usiku na Sprite na Coca-Cola. Mpaka mzee alizishukua, hatukuzikunywa. Alisema leta zote hapa. Tukamwambia asante, tumekubarikiwa. Kasema sio kubarikiwa, mnasumbua watu hapa, ati ninatumiwa na Mungu. Na hivyo ndivyo watu walifanya, wakafanya watu wachukie vipawa. Kwa sababu ukipokea kipawa, na unajua Biblia inasema roho ya nabii inatii nabii mwenyewe. Wewe unakataa kutiisha roho yako, unafanya kelele kwa bedroom mpaka mzee anaenda kulala jikoni. Unakaa kwa bedroom unasema hey, hey! Mzee anashindwa. Mnasema mke wangu ni kipawa alipata ama ni wazimu? Mbie jirani, tengeneza akili, Mungu akupatie kipawa. Usijifanye kama Mungu wa Nanyuki. Tunatembea hivi hata mikono unafanya hivi. Mtu akitumiwa kidogo anabebwa na washirika. Naona washirika hapa wanabeba pasta yao juu kwa sababu ameanza kutumiwa na Mungu. Dada mwingine akitumiwa unasikia tu ati anakunywa apple juice. Mpaka wadada wanaenda kwa duka kuitisha apple juice, inanunuliwa na katoni ya mtumishi wa Mungu. Na ni mtumishi ambaye juice tumekuwa naye, tumepiga uji hapa na mandazi ngapi? Sasa baada ya kutumiwa na Mungu, tumbo ni kama imebadilika, imekuwa ya apple.
Yesu hakufanya. Wakati hata alitumiwa, alikuwa anaenda kwa mtu anamwambia, wewe nitakula sapa kwako. Akaenda hata kwa mwingine kukula na ni mgonjwa ananuka. Hata ni mama alileta marashi ndio hayo harufu Yesu awashe kusikia. Yesu hakujifanya ati kwa sababu unatumiwa na Mungu akalie watu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. So tukiomba leo nguvu ya Mungu ishuke juu yako, Mungu aanze kukutumia. Habari ya kuoshwa na wanawake uachane naye. Oga miguu ndugu yangu. Wewe dhambi. Tata hauwezi kuoga, unasema sasa Bwana ananiambia mnioshe. Unaoshwa kichwa. Sasa hiyo ukioshwa unasema bim bom bom. Watu wanasema wanaosha kichwa ambacho kiko na mafuta. Oga kichwa ndugu yangu. Yesu hakuna mahali alioshwa. Mlisikia akioshwa? Hapana. Hata pilo ile Yesu alikuwa analilia ni pilo ya mawe. Hakupata pilo. Wewe tu ukitumiwa na Mungu siku moja, mattress unataka ya fiti sijui 6 na uko peke yako. Utalalaje kitanda ya futi 6 na uko peke yako? Si utagaragara kutoka pande ile unagaragara mpaka pande hii. Hata ni kutumiwa tu na Mungu. Oh, watu wengine wakitumiwa na Mungu, kama uko na gari hautumii wataichukua. Na ni kutumiwa tu na Mungu. Haleluya. Bwana ananiambia hiyo gari hautumii. Uniletee. Nunua gari yako, wewe ndio ufanye kazi ununue gari. Ni kweli naona zamani wakati tulianza kutumiwa na Mungu, watu wengine walibasha kuenda miguu. Hata nimewahi kuona mtu amekalia baisikeli anasukumwa mlima. Ndugu anasukuma, unaona anamwaga jasho. Mtu wa Mungu akiwa amekalia hapa anasema tu rika baba baba baba. Mpaka nilimuuliza, unabebwa kwa mlima, mtu anasukuma baisikeli na wewe umekalia? Ni akasema unajua sasa kule ninaenda kesha. Nataka Mungu anitumie, sio vizuri kushoka. Nakwambia watu wanaume wana exchange hapo. Yule anasukuma baisikeli, anasimama, huyu mwingine anachukua. Mtu wa Mungu amekaa hapa tu anasema bu. Nikaona kweli kutumiwa na Mungu kuna utoto kama huu. So kutumiwa na Mungu ni kuchukua vitu vya wenyewe kweli. Hata Mungu amekutumia tu kidogo, unaanza kukusanya fungu la kumi kwa washirika. Tuliona vile nimeombea huyu mtoto, yeye amefunguka macho ama hakufunguka, amefunguka. Basi Bwana amesema fungu la kumi mwe mnaniletea. Yaani kutumiwa na Mungu ni license ya kukula fungu la kumi. Kutumiwa na Mungu ni license ya kuchukua pickup ya mtu. Anakutana naye karibu Nairobi. Na unarudisha hapa na unamwambia hiyo gari kuna mahali imeharibika mguu kidogo utengeneze. Mtu anatengeneza tu kwa uvumilivu. Unapitia hapo ni kama ni yako. Mguu imekuwa mzuri, nipatie nikimbie mahali. Wewe. Sasa huyo mtu akiwasha hapo anasema na kutumiwa na Mungu ni baya. Sasa hiyo gari imeenda. Naye mke wake maana hajui, anamuuliza na unapeana gari namna gani? Anamwambia yeye nyamaza. Ni mafuta. Hey. Sasa nikuja hapa na nyuki nichukue gari zenu. Hiyo ni mafuta ama ni wizi? Hata nikuta mtu mwingine akaniambia, Pastor, hey, wewe ni rafiki yangu umezoea kunitembelea siku nyingi. Leo Mama Jane hata kupikia chai, mimi nitakupikia. Nikamwambia unipikie chai. Akaniambia Mama Jane alichukuliwa na prophet, sasa anapikianga prophet. Nikamwambia na anakujanga jioni. Akaniambia hata nilimwambia kwa sababu ni gatena kwenda huko na kurudi, ararage huko kwa prophet kwa sababu sasa hata akirudi. Niliangalia mzee nikamwambia wewe unakuwaga mzuri kichwa. Unapeana bibi akapikia mwanaume mwingine na hata hajanunua hiyo bibi. Tulienda usiku, tulifika saa 9. Kule bibi anapikia prophet. Tulimkuta ako busy sana na amejifunga leso. Yeye akasema prophet ameitisha maziwa. Ikamsimamisha maziwa ya saa ngapi? Hautampelekea. Ananiangalia, hauogopi kufa? Mke mwenyewe anakuletea maziwa hapo ukitabiri nini? Isidwe. Tulitoka na yeye huko tukamrudisha kwa bwana yake. Na prophet nikamwambia hii tabia gani unafanya? Akaniambia pastor, usiniharibie, usiwaambie kitu, lakini wacha bibi aende, lakini usiwaambie kitu. Ni majaribu, niliona ni mrembo sana.
Lakini alikuwa amemwambia huyu anipikie na wewe na kwangu. Wewe wanatetemeka. Na mzee akaambiwa kwa sababu ya yaani ati unaweza kutoa sadaka ya pesa, unaweza kutoa sadaka ya nguo, na unaweza kutoa sadaka ya mke wako. Ni wewe utachagua. Kweli Nanyuki kuna sadaka kama hiyo? Hawa wazee wako hapa watoe wake zao, niende nao. Waniambie mimi niangalia kwangu nikaona ile sadaka naweza kutoa ni my wife. Mstari wa 7 unasema bali alijifanya. Ati alifanya nini? So hata kama uko na nguvu nyingi unajifanya hauna nyingi, unakunywa uji kama watu wale wengine. Alijifanya. We, hata watu wengine wakipewa kipawa saizi hii kidogo tu, iji moja, akienda kwao nyumbani hasalimii mtu, mpaka mama yake anamwambia hauongeangi. Mpaka mama anasema angalia, alienda kwa shaitani. Na sio kwa shaitani, ni kwa Mungu. Lakini ameshindwa kujifanya, hataki kusalimia watu. Kwanza salimia jirani uone kama ni hao wa kujifanya. Hata wakisalimia mtu wameharibika. Wamekubali kusalimiana. Naomba kuanzia siku ya leo nguvu ya Mungu ishuke juu ya watu wa Mungu. Mungu awatumie na wajue kujifanya ya kwamba sio wa maana, hata kama Yesu amewafanya wa maana. Alijifanya kuwa hana utukufu, alijifanya ako na utukufu, akajifanya hana. Hiyo ndio moyo Mungu anataka ndio atumie mtu. Sio ukipewa kwa utukufu kadogo unatukalia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipewa kapawa kadogo mpaka pastor anakuambia tafadhali, wewe unaniongozea ibada hapa, maana nimeona Mungu ameanza kukutumia. Sasa unatupanish hapa kama nini? Unasema leo Bwana ameniongoza hizo 30 minutes nitaongea, mnisikilize kama mmesimama. Sasa unatupanish nini? Hata kwa sababu hiyo kapawa tuko naye hapa, wazee wanasimama mpaka wanafanya miguu hivi. Hata ni mafuta hiyo na nikupanish watu. Hata mwingine niliona alipewa kipawa. Kipawa kidogo tu lakini kizuri. Aliombea mtu iko na tumbo kubwa ikakwisha. Hiyo peke yake ni license ya punishment. Alikuwa ananyamaza hivi anasema wanaume wote simameni. Wanaume wanasimama haraka maana mtu ambaye amemaliza tumbo anaweza kukuweka nawe ile kubwa. Naambia wanaume wote hapa, wanaume wote hapa, wote wanakimbia hapa. Wanaambia pigeni magoti. Akahubiri masaa mawili wanaume wakiwa kwa magoti. Naona wanaume wanajaribu kuinama hivi, unaona wanajaribu kufanya hivi. Na hawawezi kuongea maana mafuta. Mpaka watu wale hawajaamini wanasema, ai, ndio unaonanga nakataa utoto wa kanisa. Angalia sasa vile baba yetu amekaa pale, atatoka saa ngapi? Mpaka wanatuma mtoto, enda uambie mzee atoke. Mzee anaambia mtoto, wewe enda. Nataka tuongwe hapa na Mungu. Ni mama tu anatusumbua hapa tu kwa kutumiwa kumaliza tubu. Ninasikia hewa imejaa nguvu ya Mungu. Kwa hivyo kuna watu Mungu atajiinulia hapa wawe watumishi wake. Na nyinyi msituletee fujo. Kama unanyonyesha na upewe kipawa na Mungu, bado maziwa itatoka. Enda unyonyeshe mtoto. Huwezi kusema sasa, enda ni mnunua maziwa ya banka. Nyonyesha mtoto wewe, acha maneno mengi. Lala kwako, hapana lala kwa jirani kwa sababu kipawa kimekuja. Hapana lala kanisani na wewe ni mke wa wenyewe. Tunasema Bwana amesema leo nilale kwa kanisa ni muombe mpaka asubuhi, na umeolewa, enda kwako. Biblia inasema wanawake wadogo wafundishwe kulala kwao, wasilale kwa jirani. Angalia kama kuna mtu anakasirika, maana alipata kipawa kidogo, sasa anakulanga kwako. Halo, nilikuwa nataka kujua kama ile tuchapati twako tumeiva nipitie hapo. Sasa kupata kipawa ni license ya kukula chapati kwenu kweli? Mpaka unaletewa chapati moto. Mpaka mzee, tulienda kutembea kwa mzee mmoja tukapikiwa mayai. Hii mama anajua kupika mayai, akatupikia na akapikia mzee, tukakula tukafurahi.
Sunday nikamwambia tutakutana saa 3 kwa kanisa, si ndio? Mkuje ndio tuweze kuomba maombi haya, tumesikizana, mkuje na hizo certificates za watoto tuombe. Hawakukuja. Wiki ya pili hawakukuja, nikaenda kuwatafuta. Mzee aliniambia ile mayai mlipikiwa hapa niliwahi kupikiwa wakati tulioana. Nikaona nyinyi mmekuja imepikwa. Nikamwambia hiyo kanisa hautaenda tena. Nimeona ni mapasta unataka. Maana haunipikii mayai kama hiyo, unapikiaje? Sasa mama alikuwa ananiambia, wewe pastor, mimi nilikwisha mayai. Kama haupikii mzee mayai, tukikuja tuchemshie githeri. Lakini siku tutengenezea mayai hapo, unapindua kupindua, unafanya hivi, unafanya hivi. Mzee anasikia wivu. Oh. Alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Hata Yesu alijifanya mtumwa, mpaka anatembea bila viatu, anatembea bila nguo nyingi, hata nguo alikuwa na moja. Wakati alisulubishwa, mlisikia sanduku yake ya nguo? Na mlisikia gunia yake ya viatu? Hata nyinyi mmepita Yesu, mko na viatu, nasikia ati kila saa uko na kiatu tofauti. Wewe umejaribu. Yesu wakati alisulubishwa, waliuliza vitu yake iko wapi? Wakaambiwa mzee ni nguo tu ako naye, hata mahali analalaga ni nguo hizo tu ziko. Wakasema ikuje, ikagawanywa hapo na askari haraka haraka. Yesu akawashwa uchi. Nguo nyingi. Alijifanya mtumwa ambaye angesema nguo zikuje zote zikuje, alijifanya. Na nyinyi mkitaka Mungu awatumie, mjifanye nyinyi si wa maana sana, wacheni kujifanya very special. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna gari, ingia kwa matatu. Mafuta haimalizangwi na matatu. Mimi nimebebwa na matatu siku nyingi. Hata siku ile Mungu alinitumia kufufua mtoto, nilikuwa nimefika na matatu. Na nilikuwa ile matatu ya kuangaliana, mnasijua? Unaangalia mtu mpaka na kuuliza unaangalia nini? Sasa unamuuliza nitaangalia wapi? Unajua kuna watu wengine wako na kisirani. Matatu imejengwa tuangaliane. Alafu ukiangalia mtu anakuuliza unaniangalia nini? Sasa unamuuliza nitaangalia wapi ndugu yangu? Na huwezi kushida, shingo imekaa hivi itaumia. Sio lazima uangalie. Na anointing haikukuisha. Alijifanya mtumwa. Akawa wa mfano wa binadamu, akawa mfano wa mtu, akafanya kama watu, akatembea kama watu, akaenda milima kama watu, akakula kama watu. Sisi mbona kipawa ikikuja, hata kujazwa tu na roho peke yake, unasumbua watoto mpaka wanalala njaa. Nasema ati leo ni maombi, leo sitapika. Haukumbuki uko na watoto? Kwani mtu akijazwa roho anaharibika kichwa? Uliza jirani hivi, mtu akijazwa roho anaharibika kichwa? Akumbuki ameolewa? We, mtu kama mimi nikijazwa roho sikumbuki niko na mke? Haiya. Leo Mungu amepanga kuwapa vipawa. Na nyinyi mkae vizuri, msisumbue watu katika jina la Yesu. Na ukiona Mungu anakutumia sadaka ya pastor uachane naye. Si ati ukiona Mungu anakutumia kidogo unakataa kufanya kazi. Unasema sadaka iletwe pande hii. Wewe hivi nilikuombea kansa iliisha kabisa, hauna kitu. Sasa kama ulipona kansa, walikuwa wanakutengeneza na pesa ngapi kwa hospitali? Huyu mtumishi nilikuwa tunalipa 15,000 kila kuangaliwa, basi ulete hizo zote. Sasa nimekumalizia hospitali. Hata kijana mwingine alikuwa assistant pastor. Pastor ameombea wanawake wengine wawili washike mimba hawashiki. Sijui yeye alitumiwa na namna gani na Mungu. Aliwaita siku pastor ameenda safari, akaombea wali wote wakapata watoto. We. Alikuwa kama abulera zile kubwa, zile za supermarket, alikuwa kama hiyo. Mpaka alikuwa anasema mkinipima nguvu na mpime pastor, nani yako na power? Watu wote wanasema ni wewe. Alikataa kujifanya mtumwa hata kama ako na nguvu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna tena verse 8, Yesu akaonekana ako na umbo ya mwanadamu, alijinyenyekesha. Ati alifanya nini? We, Mungu akikuja juu yenu na mpate pawa nyingi, mjinyenyekeshe. Usiende hivi. Ati unasema ukicheza na mimi utazikwa. Wewe umepewa nguvu uzike watu wameufufue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii maneno ninaongea ni ukweli ama si ukweli? Watu wakipewa nguvu wanakuwa kama si wanadamu, ni kama malaika. Hata mwingine hapa halipi nauli tena ya kwenda Nairobi, anafika tu kwa matatu. Sasa hii matatu ni ya nani? Likelaba rabashonda rabakanta ni ya nani? Anaambia mwenyewe ako pale, anakuja namwambia Bwana amesema niende nikiombea hii matatu yako mpaka Nairobi na nirudi, na usinitite hata senti ama itaanguka. Mwenyewe anamwambia isianguke, ingia. Kweli hiyo ni karama mzuri. Unabebwa free mpaka Nairobi, unaenda unafanya shughuli zako, unarudi tena free. Nimekusalimia. Nimekusalimia. Unaenda free. Ati kuwa na kipawa tu, unabebwa na boda boda hapa na haulipi. Unasema mtu wa boda boda, ninaona mambo makubwa mbele yako. Mimi ni nabii, unaweza kuniitisha hizo pesa ziwe ndio za mwisho. Boda boda akamwambia basi enda salama. We, tulikuwa note unyang'anya watu wa boda boda pesa na unajua hizo shilingi 50 ndio faida. Yeah? Bwana Yesu asifiwe.